Watazamaji, leo kwenye siku ya mwisho ya mkutano huu pia nimebahatika kumpata mmoja wa wajumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Father Kitima. Father Kitima, tueleze kidogo humu ndani mkutano huu una maana gani, lakini pia kama uko free kusema umehudhuria wewe kama Kitima tu ama pia Baraza la Maaskofu limewakilishwa, kwa sababu mtaani tayari kumeshaingia maneno kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki pamoja na chama fulani cha siasa wao wamesusa. Sijajua, ila wewe kwa sababu tunakufahamu, isije kuwa ni mjumbe kwenye hizi kamati kamati, kwa hiyo umeingia kama mjumbe wa kamati na sio mtu wa Baraza la Maaskofu, lakini kwetu sisi wewe ni Father Kitima. Karibu.
Asante sana Pascal Mayalla. Sisi tulialikwa na msajili wa vyama kama Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na mimi kama katibu mkuu maaskofu waliniambia mimi nije, na niliambiwa nije na mtu mwingine mmoja. Kwa hiyo nikamchukua mkurugenzi wetu wa masuala ya haki na amani. Tuna tume ya haki na amani ambaye ndiye anashughulikia mambo ya ustawi wa jamii kwa ujumla, pamoja kwamba tunafundisha mambo ya kumsaidia mtu kuwa na mahusiano yake mazuri na Mungu, kuishi maisha yake kiroho, lakini pia tuna idara inayoshughulikia mambo haya ya kijamii yanayogusa haki msingi za watu kama haki za kisiasa ambazo tunazishughulikia sasa hivi. Kwa hiyo tulialikwa kama baraza na tumekuwepo siku zote tatu, ila tulikaa nyuma kidogo. Sasa watu walitegemea tukae mbele tuonekane kama viongozi wengine, sisi tulikaa nyuma kidogo, lakini tumekuwepo siku zote tatu, tumejisajili, tumeshiriki, tumetoa maoni na tumehudhuria hata sasa hivi tunapokuwa tumefunga na kuagwa. Kwa hivi hilo naomba niliweke wazi. La pili ambalo umesema, je, yaliyojiri huku unayonaje? Kwa ujumla, kwa kweli tuseme nia njema ya serikali kutaka kurekebisha matatizo tuliyoyasababisha kama nchi, kuvuruga mfumo wa kidemokrasia wa watu kujitafutia viongozi na kujitawala kisiasa, ilikuwa ni makosa makubwa sana ambayo tulionyesha katika uchaguzi wa mwaka 2019 kwa serikali za mitaa na mwaka 2020 kwa uchaguzi mkuu ambapo tujipatia madiwani na wabunge na rais. Kwa hivi kikao hiki kimeweza kuonesha tulichojifunza sisi kama kanisa. Watu wana maumivu makali. Nadhani ukiona kila aliyechangia, tunaambiwa toeni mapendekezo tufanye nini. Watu wanaenda kueleza maumivu juu ya wanavyoteseka sasa hivi. Bungeni wanasema hawana wao wawakilishi. Watu walio wengi walikuwa wanaongea huko, hatuna wawakilishi sababu uchaguzi ulivurugwa. Serikali za mitaa ulivurugwa, serikali kuu ilivurugwa. Kwa hivi watu wameonyesha kwamba makosa yaliyofanyika mwaka huo wa 2019 2020 yasahihishwe. Rais ameonyesha kulikuwa na tatizo, tulisahihishe. Yeye kama mtendaji mkuu na msimamizi mkuu wa sheria za nchi hii ameona vizuri. Tunasema ni jambo jema, lakini hili zoezi lilianza sasa ni mwaka karibu wa pili. Tumeanza 2021 Disemba, 2022 imepita, 2023 ndio inapita pita. Sasa tunajiuliza mpaka sasa wao na wenyewe waliona ile kikosi kazi kiliona matatizo yote yale, kwa nini mpaka sasa hakujafanyika kitu? Sasa kama labda walikuwa wanasubiri ushiriki mpana, tuseme labda ni hatua nzuri pia ambayo wanaendelea kuwa na ushiriki mkubwa zaidi, lakini tukiri kwamba zoezi la kurekebisha mfumo wa uchaguzi linaenda taratibu mno na linafanya watu wajiulize, uchaguzi ujao utakuwa huru na wa haki? Ndio watu wanajiuliza, au ni maandalizi tu ya kutuliza watu, lakini serikali imeshajipanga. Kuna watu sasa hivi wameenda kuangalia sehemu mbalimbali ambao kuna chaguzi hizi ndogo ndogo zinazotokea kutokana na wenzetu wengine kuondoka, kufariki, na uchaguzi mdogo lazima ufanyike. Wanaona tabia ni zile zile za usimamizi, kwa sababu wanaosimamia ni wale waliotumwa na serikali, na serikali inatuma watu wake ambao ni waaminifu kwa chama chake. Kwa hiyo maana wanaosimamia uchaguzi ni Chama cha Mapinduzi. Sasa haya mambo lazima tuyaribishe. Kwa hiyo ajenda iliyoongelewa kwa makini hapa na hata tuliyoyasikia, tume huru ambayo haifungamani na chama chochote. Nadhani hili ni jambo jema kwa Tanzania, tuamini kwamba litaheshimika. Wameahidi, rais aliahidi, na tunaamini kwamba na hawa kikosi kazi wataisaidia serikali kufikia kuwa na tume huru ambayo itasababisha uchaguzi wa kuaminika. Credible election kwa nchi yetu ni kitu muhimu sana.